Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake wa kwanza wa kiume Pinto bwana.
Yep. Wa kiume. Sawa sawa.
Inavyoonekana Zari anajivunia sana Pinto eh?
Ya, sana sana sana.
Alafu anampenda sana. Siku zote watoto wa kwanza ndo waga wako hivyo eh?
Yani unajua sometimes inategemea tabia ya yule mtoto wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kuwa mtoto wa kwanza lakini tabia zako zikawa zinamfanya hadi mzazi anakuchukia, anasema da, mtoto vipi huyu? Kwa hiyo tabia ya mtoto huyu labda huyu Pinto, Zari anampenda kwa sababu ya tabia zake.
Okay.
Unakumbuka kuna kipindi fulani kwa si mwaka jana aliweza kupewa tuzo ya mtoto mwenye heshima kwenye college yao alipokuwa anasomea. Akapewa tuzo kama mtoto mwenye heshima shuleni pale.
Discipline.
Discipline, kwa maana unaona kwamba mtoto yuko vizuri. Kama hadi shuleni wanatambua. Tunafahamu watu wanapewa vyeti vya heshima kidogo shuleni.
Ndio wale ukiata hata darasani mnapiga kelele.
Naenda kusema kwa mwalimu. Mwalimu, nashindwa kusoma vizuri. Kuna watu wananipigia kelele. Kwa hiyo mwanangu, alafu unajikuta walimu wenyewe wanakukubali sana. Kwa hiyo unakuja mnapigwa darasa zima kwa sababu ya mtu mmoja.
Wanakukubali sana.
No, watu wanashindwa kusoma kwa sababu yenu. Kwa hiyo maana yake watu ukiona hadi anapewa discipline, uongozi wa pale chuoni umekaa kusema nani ambaye anafaa?
Yeah.
Fulani bana. Yuko vizuri sana kweli bana. Kula zikiwa nyingi ndio unaona anapewa huyu mtoto yuko vizuri. Zari anajivunia.
Huyu mtoto si ndo mwaka jana alikabidhiwa bwana eti?
Yeah.
Kabidhiwa mali zote
Kwa sababu baada ya kutimiza miaka 18.
baada ya kutimiza miaka 18.
Kwa maana yake
Watu wakaanza kusema kwamba Zari sasa hapo, yani Zari hapo ndo ameenda kufulia kabisa, kwa sababu mwanzo alikuwa anaziendesha mali, lakini sasa hivi zipo chini ya mtoto, lakini hata mtoto yuko chini yake.
kwamba lakini bado ya yuko chini yake, alafu bado ukiangalia miaka 18 hawezi mamake ya, kwa sababu yule ni mamake, sio kama ni mama wa kambo.
Mama hawezi kumpanda kichwani mtoto. Nani mtoto hawezi kumpanda kichwani mama.
Yaani yule mamake mzazi. Kwa hiyo anasimama kama baba, mama yule.
Na wake mzazi.
Kwa hiyo maana yake aweze akasema kwamba eti asimheshimu mamake eti kisa ametimiza miaka 18.
Hapana.
Yeah.
Mimi naweza nikasema kwamba hii ni moja ya raha ya kuzaa na mwanamke mmoja eti.
Ya kabisa.
Unaona hata ugomvi ugomvi haukutokea kabisa eh?
Haupo ya kabisa. Lakini kama angekuwa na Zari labda aliachana au watoto labda nanili na huyo marehemu sasa mwenyewe angekuwa amezaa labda na watoto, angekuwa na mke mwingine tena, ana watoto wengine kule.
Ivan. Wakubwa.
Kwa maana yake hizi afu mali ndo zipo zote zilikuwa chini ya kina Zari, labda tuseme kwa kipindi hicho. Lazima wenyewe wangekuwa wanataka cha kwao kwamba na sisi baba na sisi tunataka tugawane mali zetu. Kwa hapo ingekuwa ni mgogoro sana. Unajikuta kweli hapo unaanza kugawana, kupigana, kugawana mali na kwa sio poa. Lakini hapa sasa hivi kwa sababu wote watoto ni wa kwake, afu mama ni mmoja, hamna haja hata kupigania mali, si waanze kulia, wataenda kumheshimu mama, mama ndo ataamua kuzigawa.
Kwa maana yake Zari zile mali zitaendelea kuwa zake, chini yake mwanzo mwisho.
Yeah.
Na mtoto hajui chochote yule.
Kwa sababu hata miaka 18 hawezi kuendesha, aseme kwamba eti sasa kuanzia leo mimi ndo nitakuwa nashughulikia, bado mwanafunzi kwanza.
Bado anasoma. Alafu hata kama akishughulikia si ndo Zari sasa hapo ndo anakula bata sasa.
Sana.
Vanessa anakuwa ni wa kukaa sasa na kutoa tu maelekezo.
Anakuwa anatoa na hela, anakuwa naomba hela mwanangu, naomba, nataka hela ni kitu fulani. Lakini sasa hivi naamini kabisa hizi mali sawa ni amekabidhiwa, lakini bado zitakuwa chini ya Zari the Boss Lady.
Yeah.
Kama mama kabisa.
Kama mama. Sasa huyu mtoto bwana, unaambiwa ukiachilia mbali na uongozi wa pale kwenye college ambao anasomea, kuna yeye ni makamu wa rais, deputy president of the college pale ambapo anasomea pale, so ni makamu wa rais.
Yep. Sawa.
Lakini vile vile sasa hivi Zari Boss Lady anasema kwamba ni captain wa mchezo wa rugby.
Okay.
So proud of you son, more wins, more blessings and more life. I love you Pinto Tale Tale.
Okay.
Pinto Tilale. Pinto Lale. Huyu anaitwa Pinto Lale, au sio?
Lali sasa. Lali. Okay.
So huu mchezo unakuwaje huu? Mchezo wa rugby.
Mchezo wa rugby ni mchezo fulani hivi unahitaji nguvu.
Nguvu.
Kwa hiyo kama hoja ni wale ambao wameshiba, kwa sababu hapa kama una afya ya mgogoro, ukipigwa push up push moja unaangukia mbali sana, sababu ni kama vile waga naonaga huo mchezo kama vile vita fulani hivi, sababu yani hainaga, sionaga hata la, yani unajua ila ni ujitahidi kwenye mabio, ukimbie sana, alafu Ukikamatwa maana yake unapigwa push, ukinyang'anywa mpira.
Watu walioshiba. Kwa hiyo uwe mkimbiaji.
Wewe mkimbiaji afu uwe na nguvu, yani uwe na stamina kwenye hata ukipigwa push.
Unapokimbia uwe umeshiba.
Yani yeah.
Usikimbie ukajiachia kama vile hata unapelekwa na upepo.
Yani manake uwe na stamina ya hatari. Yani watu kama ukipigwa na nili push uendi unakuwa umegangamala.
Huendi.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mchezo huo. Yani bonge la mchezo.
Umegangamana ndo nini?
Yani umekuwa ngangali. Umekuwa stable.
Kwa hao watoto naona wanagawana vipaji bwana. Nani Rafaeli msanii?
Wako vizuri. Yeye akishaingia kwenye mziki. Sasa mbona mama atumii nguvu nyingi sana kumsupport? Sababu sasa inatakiwa alisema kwamba yeye anasupport mtoto anachokipenda.
Si ndio?
Kwa nini asimsupport kwenye mziki tukaanza kuona hata anamtafuta marecord label makubwa duniani. Sasa anaweza Zari connection. Kama jamani sasa si ndio hivyo akiwa anasema huko anapiga mziki.
Si bado anasoma.
Mbona inawezekana tu mbona tena sana. Kwa sababu mtoto ameshaanza kuonyesha nia na kuna ngoma fulani ilikuwa juzi, alikuwa mshiriki ile ngoma.
Alikuwa ameshirikishwa na watu wa kule kule South Africa.
Kwa maana yake unaona kule South Africa. Kwa maana yake alikuwa anaweza, kumbe mtoto anaweza, anapenda mziki. Msupport kwa asilimia zote. Huyu hapa ndio unaona anamsupport na Zari anajivunia sana kwa kapteni wa mchezo wa rugby. Hatari sana Zari the Boss.
Chuoni kwake pale.
Pale chuoni.
Wako vizuri bwana, wako vizuri.
Yeah.
Mtoto anaonekana anapewa support bwana.
Kabisa.
Anapendwa kwenye familia na nini so.
Okay.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema Zari Boss Lady, umekuza gentleman bwana. Anasema ongera sana and big up. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje? Anasema wow. Siku zote bwana waga na wish right, kama angekuwepo baba yao, hiki ndo kitu ambacho angejivunia. Anasema bravo mama for playing both roles, kwamba hongera kwako Mama Tiffah kwa kusimamia majukumu yote, kuwa baba kuwa mama. Anasema kwamba bravo to Pinto for always making mama proud, kwamba na hongera kwako bwana Pinto kwa kumfanya bwana siku zote mama ajivunie kwa wewe.
Mama anajibu.
Mama yako anajivunia kuwa na wewe.
Kabisa. Ya lazima si mtoto wote tu, yani mtoto ambaye kidogo uko vizuri, yani no,
Kuna watoto wengine mama sasa, sijui kwa nini nilikuzaa.
basi tu yani, basi tu matatizo. Lakini lazima kidogo, hata kama mtoto ni wa kwako, hata kama atakuwa ni wa kwako, hata kama atakuwa ni likrofi krofi, basi tu ni mtoto wangu, utafanyeje? Mimi nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja hivi alikuwa na mtoto wake alikuwa ni mkrofi krofi sana. Yani mtoto alikuwa ni mkorofi mpaka yule mama alikuwa anasema kwamba hivi, mimi mtoto mimi kwa kweli nimeshamwachia Mungu aamue anachokitaka. Kwa manake, yani manake kwa lolote hata mtoto ameshachoka.
Mama ameshachoka.
Lakini sasa yule mtoto alikuwa akipata tatizo kwamba amekamatwa na polisi, yule mama anaanza kulia, mwanangu jamani, naombeni mkanisaidie jamani. Lakini ameshasema kwamba lolote itakalo mkuta mimi sijui. Kwa maana yake mzazi bana lazima tu, yani hata kama mtoto wake anakuwa na vitu ambavyo sio haviko poa, lakini mama bado anakuwa anathamini yule mtoto, yule ni mwanangu.
Kweli.
Mama ni mama, ndio maana baki pale mama ni mama.
Ni mama. Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.